Labda kitu nachoweza kusema ni kwamba kila mtu ana misimamo yake na hayo ni maoni ambayo yeye Ali ametoa, lakini nikizungumza mimi kwa upande wangu namheshimu Ali kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alinishika mkono kwa mara ya kwanza kwenye kuanza career yangu as a musician, as a Ommy Dimpoz, na tukatoa nyimbo ya Nai Nai, na ndio maana mimi hakuna shughuli ya Ali Kiba ambayo nimekuwa invited.
Diamond na Alikiba. Nine.
Kama unakumbuka hata wakati wa uzinduzi wa Crown FM nilikuwa part of it, lakini leo unaweza ukaniona na Ali, kesho ukaniona na Diamond.
Yes. Sure.
Kwa sababu gani? Kuna kitu bibi yangu alinifundisha, aliniambia kwamba ugomvi usiokuhusu usiuingilie. Umeshanielewa eh? Kwa mimi hii ni industry na industry ina mambo mengi, na sometimes hizi bifu tunazoziona ndo zinachangamsha. Hata nyinyi kama waandishi pia mnapata content kwa sababu kuna vitu vinaendelea. Yaani haiwezekani watu wote wakawa wanaelewana au wanakubaliana. Inawezekana hata bifu zikawa hazina uhalisia 100%, lakini zinasaidia kuchangamsha game. Kwa hiyo Ali alivyozungumza vile, amezungumza vile kwa sababu kajizungumzia kama Ali kwamba watu wanajaribu labda kumuona kama Ali labda awe na tabia fulani kama za wasanii wengine labda kina Diamond, kina Ommy na nini na nini. Lakini Ali kama Ali tangia ametoka kimziki, ile ndo staili yake. Uvaaji, uongeaji, uimbaji, kukaa na watu, ile yeye ndo yuko vile, huwezi kumbadilisha.
Avae vipuli.
Umeshaelewa? Na Diamond naye ana vitu vyake. Leo hii Diamond anaweza akafanya kitu watu wote wakasema huyo sasa ndo Diamond tunayemjua. Lakini kile kitu atakachofanya Diamond akifanya msanii mwingine anambia, ah, wewe una akili kweli, utapotea, wanakuonya. Umeelewa? Kitu ambacho Diamond wao wamekipokea, lakini kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndo game ilivyo. Kwa hiyo hata yeye alivyozungumza ile kauli Ali alikuwa pia yuko sahihi kulingana na brand yake alivyoitengeneza. Mfano mimi, okay, unaweza ukaniona na Diamond most of the time, lakini mimi hujai kuniona natembea labda na ma security sita, sio nini na nini na nini. Na siku ukiniona sasa, Ommy umeanza lini haya mambo ya kutembea na mabodi? You understand? Lakini siku ukimwona Diamond yuko mwenyewe una, mkuu, ma security wako wapi?
Onesmo vipi?
Onesmo vipi? Kwa sababu ni brand ndo ambayo yeye ameitengeneza hivyo. Kama ya, umeuliza swali zuri sana. Na siku zote unavyoviona vitu kwenye mitandao sio vitu vingi vina uhalisia na vina ukweli. Na sikupenda kuongelea sana hichi kitu kwa sababu sikuona sababu ya kutoa explanation. Lakini labda kitu ambacho naweza kuambia kwamba GSM mimi ni familia yangu kwa pale iliponitoa, kwa sababu hata nilivyoanza kampuni ya The Plug lilikuwa ni wazo la GSM kwamba bwana mdogo wangu umeshakuwa ambassador, umeshakuwa balozi kwa muda mrefu sana, lakini kwa nini usianzishe kampuni ambayo nikupe sasa wewe kazi kama agents uweze kufanya matangazo ya kampuni, kwa sababu kusema GSM is a group of company.
Okay.
Kwa hiyo ina makampuni mengi zaidi ya 20. Umeshaelewa? Na mengine yanakuja. Kwa hiyo kwangu mimi mwanzo ilikuwa kidogo ni kitu ambacho sijakisomea na nini, lakini nikakaa na meneja yangu Seven tukashauriana, akaniambia Ommy, nafikiri unaweza kufanya kwa sababu matangazo ni part of creativity, pia hiyo ni sanaa, na nafikiri wewe you are really good on that. Kwa hiyo kama vipi unaweza kufanya, nafikiri. So nikaendelea, nikakubali kufanya hiyo kazi huku naendelea kujifunza, na Mungu akasaidia vitu vingi vikafanyika, nika play part yangu. Kwa hiyo kulingana na hayo mazingira nikajikuta The Plug imekuwa sasa, imekuwa kubwa, one of the also big agency. Sasa stories zinavyotokea, kumbuka mimi ni msanii, ni kioo cha jamii, sometimes zinaweza zikatokea rumors hizi na hizi. Labda nikwambie kitu kimoja, watu wanasema Ommy GSM kamfukuza sijui nini na nini. Kwanza nataka nikwambie kama kuna binadamu watatu Au wawili wenye roho nzuri na wastaarabu duniani, basi Ghalib ni mmoja wapo.
Ghalib GSM.
Ghalib GSM.
Okay.
Kwa hiyo hata ingetokea kuna situation gani yoyote ile, angeweza kuniita akaniambia, bwana Ommy, kuna A B C D. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni tatizo tungeweza kusolve, tungefanya. Kwa hiyo hizi zingine zilikuwa ni story. Umeelewa? So kampuni ya The Plug bado inaendelea kufanya kazi na GSM kama kawaida. Mimi sina matatizo na GSM, na Ommy ni familia ya GSM mpaka anakufa.
Walichokizusha ni kina ukweli ama ni kama ndio hivyo?
Ndio maana naposema ni kama rumors kwamba unasikia hivi na hivi. Kwani ulimsikia GSM kasema kwamba oh, mimi nafikiri ipo siku utapata nafasi ya kumfanyia interview.
Inshallah.
Utamuuliza na pengine anaweza akakwambia. Sio mtu wa kufanya sana interview. Ukimuuliza atakwambia Yanga bingwa. Umeelewa? Lakini siku hata ukimuuliza. Umeelewa? Ndio maana mimi sikusumbuka hata kuongea wala kujibu hilo swala.